Na Bisheko Debora. Neno lingine inaitwa Recho, ndio jina langu. Mungu akubariki sana.
Amen.
Na niko hapa ili tuseme maneno ya Mungu tu, na ninakukaribisha katika nani channel yangu. Kiandika Tumbu Wazi Akimshuhudia Mungu, Tumbu Wazi Akimshuhudia Yesu, unapata unaona channel yangu. Amen. Mungu atubariki sana. Ikasababu Tumbu Wazi Akimshuhudia Yesu, hauwezi ukasababu hicho kitu. Mimi natembea tumbo wazi miaka 24, yaani miaka 24, tumbo yangu ikiwa wazi. Mungu atubariki. Ili wewe leo usikie Mungu anataka nini kwako. Neno la kwanza, nafungua neno la Mungu katika kitabu cha Biblia. Tukisoma Biblia, tunasoma Biblia. Tunaomba msomaji, karibu. Karibia huku usome neno la Mungu.
Pardon. Baje interprète.
Tunaomba mtafsiri, simama. Tunaomba tu wa kusoma Biblia, hatuko kwenye watafsiri. Ukijikuta kama kuna mtu anayesikia, kaa karibu yake, uone mwambia lugha. Kaa karibu na mtu mwenye anajua Kiswahili. Wewe hujui Kiswahili, unajua Kifaransa. Karibia mtu huo unamuongelesha. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasoma Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati. Tunasoma Kumbukumbu la Torati 4:15. Tunasema habari za kumtegemea Mungu, habari za kutokuabudu kitu chochote maisha yako. Amen. Habari za kumtegemea Mungu, habari za kutokuabudu kitu chochote duniani. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake wa 15. Mungu atubariki sana. Nakwambia kama mwenzako hasikii lugha ya Kiswahili na kuna Kiswahili kingine kia huku hakichangana Kiswahili kingine tunacho, kuna maneno mengine usikii, sogelea mwenzako uelewe. Hapa tunashuhudia. Soma neno la Mungu.
Pardon, bangapi wabasikie Swahili sasa banisogelee hapa.
Kila mtu akae karibu na mtu mwingine.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 4 na mstari wa 15 tunasoma kwa uwezo wa Roho.
Ndio.
Basi muangalie sana nafsi zenu, maana hamkuona sura ya namna yoyote kwa siku
Muangalie sana nafsi zenu, kwa sababu hamkuona sura yoyote iliyowatoa katika nchi ya Misri. Twende.
aliyosema nanyi kutoka katika ya moto. Amen.
Endelea kusoma.
16.
Soma.
Musiharibu nafsi
Muzijaribu, mukazijaribu nafsi zenu.
zenu na kujifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano
Musifanye sanamu ya kuchonga. Usiende kaabudu sanamu, mfano wa kitu chochote.
wa mwanaume au mwanamke. Amen.
Amen. Unaposema amesijasema. Usifanye kitu chochote, sura yoyote, awe mfano wa mwanamke awe mfano wa mwanaume. Usiabudu sanamu. Unapoabudu sanamu unachukiza Mungu. Mungu atusamehe. Unapoabudu sanamu unachukiza nani? Unachukiza Mungu. Sasa ujue tuko msafari ya kwenda mbinguni. Kama utarekebisha mambo ungali duniani, jua utapotea. Moto ya jehanamu ndio unapaswa kuogopa kuliko kuogopa hata mtu. Wanawake wanaogopa waume zao. Hamtaenda na mume wako kaburini. Hiyo niko nakwambia, hautazikwa naye. Utazikwa kesho, anakunywa uji, analeta mwingine mwanamke. Lakini ogopa nafsi yako ingie katika paradiso tu. Ogopa nafsi yako ingie wapi? Katika paradiso. Nakushuhudia, mimi nilipasuka tumbo, mwanaume akaoa. Kama utalinda moyo wako, nafsi yako, utajuta.
Soma.
17 tunasoma mfano wa nyama yoyote
Usiabudu mfano wa nyama yoyote
iliyo duniani,
iliyo katika dunia,
mfano wa ndege yoyote anayeruka katika anga.
mfano wa ndege yoyote anayeruka angani. Ndio.
18 Mfano wa kitu chochote
Kitu chochote duniani usiende ukakiabudu.
Kinachotambaa juu ya udongo,
Kenye kinatambaa chini ya jua kikiwa kilulu chochote,
mfano wa samaki yeyote
samaki yoyote. Kuna watu wanaabudu samaki,
aliye ndani ya maji ya nchi.
usiabudu.